Za asubuhi tena waandishi wa habari, karibuni Plan International. Kwa siku ya leo tarehe 27 2024 ni siku muhimu sana kwetu hapa Plan International. Leo ni siku ya kuzindua kwa mwaka mwingine tena campaign yetu ya mahususi ya Girls Take Over ambayo pia inaweza ikajulikana msichana kushika hatamu. Lakini pia leo ni mara ya kwanza kabisa tunawaletea kampeni mpya nyingine ya Sikia Sauti Zetu au kwa Kiingereza Hear Our Voices, ambayo ina lengo ya kupaza sauti za wasichana. Sasa kwa nini tuko hapa leo na kuelekea katika mwezi wa 10? Kila mwaka tarehe 11 Oktoba, Plan International inaungana na wadau wote ulimwenguni kuadhimisha siku ya kitaifa ya msichana, yani kwamba IDG. Huu ni wakati muhimu ambao wadau tunaungana kutimiza jukumu letu muhimu katika kuadhimisha na kutoa elimu juu ya umuhimu wa upatikanaji wa haki na uwezeshaji wa wasichana duniani kote. IDG ni tukio kubwa, lakini kila mwaka Plan International na sisi pia huadhimisha siku hii kwa ukubwa sana. Hii siku ni maalumu kabisa katika kutambua haki za wasichana na changamoto wanazokubaliana nazo duniani kote, na hivyo kuweka jitihada makusudi ili kuwawezesha wasichana kupata haki zao na kutimiza malengo yao. Sasa, Girls Take Over au wasichana kushika hatamu ni nini haswa? Kampeni ya kitaifa ya Girls Take Over ni wito wa kuchukua hatua kwa ajili ya kuleta mabadiliko kijamii na kiuongozi ili kuondoa vikwazo, ubaguzi, dhana potofu zinazoendelea kuwazuia wasichana kufika ndoto zao. Duniani kote, mamia wa wasichana katika nchi mbalimbali watashika nafasi za juu na uongozi ili kupaza sauti zao juu ya mahitaji yao ya muhimu na kutaka jamii iwape fursa sawa kwenye uongozi, uhuru na wakilishi kwenye fursa za uongozi. Kupitia kampeni hii ya Girls Take Over, Plan International huonyesha ulimwengu uwezo na nguvu ya wasichana kama hao walionizunguka hapa. Fursa ya kushika hatamu za nafasi za uongozi hubainisha uwezo wa wasichana na pia huwasaidia kuwa na ujasiri zaidi kuongoza na kuwa na ndoto za kuwa viongozi wa baadaye. Na ndio hicho kitu ambacho tunataka kifanyike zaidi. Katika siku ya kitaifa ya mtoto wa kike mwaka huu, mamia ya wasichana kutoka zaidi ya nchi 60 ambazo Plan tuko wataongoza kampeni ya historia na kushika hatamu za uongozi. Wasichana watachukua nafasi za kama maraisi, mawaziri, mamea, wakurugenzi wakuu, watangazaji wa television na nafasi nyingine ambazo za heshima. Hii sio tu fursa kipekee kwa wasichana kujifunza, lakini pia ni njia ya kujenga imani yao katika uwezo wao. Wanapochukua jukumu la uongozi, wanapata ujuzi muhimu watausaidia katika maisha yao na kazi, kuwajenga mtazamo wa kuwa wanaweza kufikia kila wanachokitamani. Lakini zaidi ya hayo, kuwaona wasichana wakiongoza kwenye maeneo ambayo kwa kawaida hawajatarajiwa kuwepo, kuna pinga fikra potofu kuhusu uwezo wa wasichana au wanapopaswa kufanya. Tunapowapa nafasi za uongozi, tunawafungua pengo katika ndoto zao, ndoto za wasichana na fursa walizo nazo. Ni wakati wa kuungana pamoja na kupinga imani potofu zinazowekwa mipaka kwa wasichana. Ni wakati wa kudai haki zao na fursa zao ili kila msichana aweze kuwa kile anachotaka kuwa. Ulimwengu unahitaji kuona nguvu kubwa inayotokana na kufunguliwa wasichana duniani ili waonyeshe uwezo wao. Ndugu waandishi wa habari, awali pia nimesema kwamba leo tunazindua kampeni nyingine ya Sikia Sauti Zetu. Plan International leo inazindua kampeni ya Sikia Sauti Zetu au kwa Kiingereza Hear Our Voices. Hii itakuwa kampeni ya kwanza katika mfumo mpya wa kampeni za kimataifa za Plan International ambapo itadumu kwa muda wa miaka 3 na itazingatia kanuni tatu muhimu: uongozi na ushirikishwaji wa jamii ya Kitanzania, kuunganishwa kimataifa na sauti za vijana hasa za kike zenye kuleta athari chanya kwenye jamii. Kupitia kampeni hii ya Sikia Sauti Zetu, tunaonyesha kwa vitendo namna ambao wasichana wanaweza kushika hatamu au nafasi za uongozi na kuweka msisitizo kwa viongozi kusikiliza sauti zao, kusikiliza sauti za wasichana. Kampeni hii ni matokeo ya ushirikishwaji wa wasichana ambao ndio hao tuliowafikia na wakaona ipo haja sauti zao ziweze kusikilizwa. Zisikilizwe katika meza za maamuzi, zisikilizwe katika familia na matakwa yao yafanyiwe kazi. Kwa nini sauti zetu? Kwa nini Sikia Sauti Zetu? Nitapenda kutaja japo kwa uchache baadhi ya changamoto ambao wasichana wangependa zitatuliwe. Zipo nyingi na nyingine wataeleza wao wenyewe kwa sababu tuna wawakilishi wao wako hapa. Moja ni suala zima la ndoa na mimba za utotoni. Hapa hoja ya msingi ni kuwa wasichana wanataka sheria ya ndoa ya Tanzania ya mwaka 1971 kifungu cha 13 na cha 17 ibadilishwe ili kuwalinda watoto wa kike kote nchini. Kama mnavyofahamu, bado takwimu zetu kama nchi ziko juu kwenye masuala ya ndoa za utotoni. Zinasikitisha sana, ambako ukiangalia kwa kila wasichana 10 chini ya miaka 18, wasichana watatu huolewa kabla ya kufikisha miaka 18. Sambamba na hili, kuna suala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, hasa mtoto wa kike. Takwimu zinaonyesha kuwa 28% za wanawake nchini Tanzania wamefanyiwa ukatili wa kingono wakati wa utoto. Hii ina maana gani? Hii sio shwari. Na sote tunafahamu kwamba ukatili huu unafanywa na watu wa karibu zaidi. Ndio maana tunataka wasichana wajitokeze kupaza sauti zao. Ndio wito wetu siku ya leo. Pia viongozi wawe tayari kusikia sauti zao na kuchukua hatua makusudi kutatua changamoto ambazo wasichana wanahitaji zitatuliwe. Tunafahamu pia Tanzania imeweka mikakati mingi haswa katika kuhakikisha watoto na wanawake wanalindwa, na ndiyo maana ningependa kusema wakati ni sasa. Ikiwa dunia inazungumzia mustakabali wa ulimwengu wa miaka 25 ijayo, sisi kama Tanzania ni muhimu tukaongeza jitihada na kuwekeza zaidi kwa mtoto na kijana. Kwanza kwa kuboresha mifumo ya upatikanaji wa elimu, lakini pia uwepo wa fursa za kiuchumi kwa vijana, hasa watoto wa kike. Wito ni muhimu kushughulikia masuala haya kwa haraka na kufanya uamuzi sahihi. Kwa kufanya hivyo, tunatengeneza kesho ambao wasichana sio tu wanapewa ulinzi na elimu, bali pia wanakuwa na uwezo wa kuongoza na kufanya maamuzi. Sauti zao sio tu zisikilizwe, bali zinakuwa sehemu muhimu ya maendeleo ya jamii zetu na taifa letu.
Pamoja tunaweza kujenga dunia ambayo kila msichana anapata fursa sawa, kufikia malengo yake, kuchangia na kusikika na kushika hatamu za uongozi. Hebu tuwape kipaumbele na tuhakikishe sauti zao zinasikika ili tuwe na kesho iliyo tunayoitamani. Kwa kauli mbinu za kampeni ya Sikia Sauti Zetu, tunataka kusisitiza umuhimu wa majadiliano jumuishi na ushirikishwaji katika wadau mbalimbali. Hapa kuna muhtasari wa jinsi kila kundi linaweza kuchangia katika mpango huu wa kampeni hii. Kwa mfano, kwenye mamlaka za serikali, kuunda sera rafiki. Serikali itunge na kuhakikisha utekelezaji wa sera zinazounga mkono malengo ya kampeni hii ili kutatua changamoto zilizoelezwa hapo awali. Kujenga rasilimali, kuhakikisha uwepo wa fedha na rasilimali za kutosha kusaidia miradi na programu zinazolenga kukuza haki za wasichana katika chachu safari za, kutia chachu safari yao kuelekea kuwa viongozi shupavu wenye mafanikio. NGOs na asasi za kiraia ziendelee kuhamasisha kuhusu masuala yanayokabili ustawi, haswa ustawi wa wasichana, ili kuleta mabadiliko kupitia uchochezi na afua za msingi. Utekelezaji wa